Washiriki wa kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu wameeleza kusikitishwa kwao na baadhi ya halmashauri kupeleka Mwenge wa Uhuru kuzindua miradi ambayo wanasema kwamba ni batili na wakati mwingine hata wahusika hawaielewi miradi hiyo. Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa George Mbijima na wenzake wamesema wanasikitishwa sana na hatua ya halmashauri ya wilaya ya Kigoma kuwapeleka kuzindua mradi wa vijana wa ufugaji nyuki wa Mahembe Kati wakati vijana wenyewe hawajui chochote kinachoendelea. Tupate taarifa zaidi.
Mara baada ya Mwenge wa Uhuru kuwasili katika kijiji cha Mahembe Kati, mmoja wa viongozi wa kikundi hicho akasoma taarifa ya mradi.
Lengo la kikundi hiki ni kujikwamua toka katika lindi la umaskini kwa ufugaji wa nyuki kwa njia za kisasa na utunzaji wa mazingira.
Katika hali isiyo ya kawaida, kiongozi wa mbio za Mwenge akawataka vijana wenye mradi huo wauelezee mradi, na ndipo ikabainika vijana hao ni mamluki waliokusanywa ili uzinduzi ufanyike.
Wale ambao kweli ni wanachama hai ambao ni vijana, hebu nyosheni mikono, ambao nikikuita hapa nikakuuliza mambo yanayoendelea katika kikundi utaniambia.
Mimi nilikuwa nimetoka kidogo. Baada ya kufika hapa juzi nikaambiwa kutakuwa na mwenge unakuja kuzindua nini ufugaji nyuki, ndio maana imelazimika nikawa nimekuja hapa.
Wenzetu ndio waliotuita.
Kutokana na hali hiyo, kiongozi wa mbio za Mwenge akamtaka afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Kigoma Prosper Mtana aeleze kulikoni vijana wasiujue mradi wao.
Tuna changamoto ya umbali, tuna changamoto ya usafiri, tuna changamoto ya rasilimali nyingi. Kwa hiyo nakiri kabisa kwamba bado halmashauri yetu hatuko karibu na vijana vya kutosha kutokana na changamoto kama hizo. Naomba mzipokee na kwa hili liwe kwetu bado ni fundisho.
Vijue vile vikundi, uwajue wahusika, kwa sababu wewe ndio unayehusika na vijana.
Diwani wa kata Mahembe Mamisho Ruyango na mwenyekiti wa kijiji hicho Abdalla Busege wanasema hawana taarifa zozote za kuwepo kikundi cha wafuga nyuki cha vijana.
Mimi binafsi kama diwani nimeshangaa sana kuona kikundi kile, kwa sababu kikundi cha nyuki kipo na wafuga nyuki wapo, lakini hawakuhusishwa. Wale ni vijana ambao wamekusanywa tu, hata mimi nashangaa wamekusanywa kwa taratibu gani.
Na taratibu zote ambazo zilikuwa zikitumika pale, mimi binafsi sitambui, tofauti na kupitia kwenye ofisi yetu kwa ajili ya kwenda kufungua akaunti.
Mbijima anatoa rai kwa watendaji wa halmashauri kuacha kufanya kazi kwa mazoea na udanganyifu.
Lakini niwaombe maafisa ambao mmepewa dhamana ya kuwasaidia hawa vijana, lengo sio kwamba wewe ukae ofisini uletewe taarifa. Lazima ufike huko uhamasishe vijana wajiunge katika vikundi ili uwe unawajua vizuri.
Kiongozi huyo pia anawasa vijana kutokubali kutumika vibaya na kudanganywa kwa manufaa ya watu wengine.
Wewe leo ukiigiza kwamba upo kwenye kikundi wakati haupo, unamnufaisha nani?
Mwenge wa Uhuru umemaliza mbio zake katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma ambako umeweka mawe ya msingi, kukagua na kuzindua jumla miradi 7 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 ambazo wananchi wamechangia shilingi milioni 250. Kutoka Kigoma ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Na.